Sema we ulinionyesha njia nzuri, si no.
Wakati Fiesta ikiwa imeanzia Arusha na Arusha kuandika historia nyingine kwa mwaka 2017, moja ya msanii ambaye ameperform kwenye Fiesta hiyo ni Juma Jux. Ni naye kwenye exclusive interview na Ayo TV ambapo atazungumza baadhi ya mambo kuhusiana na show hiyo na mambo mengineyo. Juma, mambo vipi?
Poa poa kabisa.
Uko fresh? Eh bana, umepiga show moja la Kinyamwezi sana.
Nashukuru sana bro.
Eh bana, hebu unaweza kutuambia hii vibe ya Arusha kwanza umeipokeaje?
Nimepokea vizuri, wana upendo, wana vibe nzuri. Yaani wamenipokea vizuri kwa nashukuru sana.
Ni mara yako ngapi kuperform Arusha?
Ya nne.
Mara ya nne. Na hii ni ya tofauti zaidi au kuna nyingine ishakuaga kali zaidi ya hii?
Hii kidogo ina utofauti. Zingine nilikuwa sifanyi na band, hii nimefanya live.
Fanya live. Utaendelea mwendo wa live kwa mikoa mingine?
Yeah, ka live nitakuwa nafanya mikoa mingine.
Okay. Tofauti na issue hiyo ya show, Juma Jux, toka duka lako limebomolewa hujai kuzungumza chochote.
Nimeshawahi kuzungumza bro.
Ushazungumza. Hebu labda mpaka sasa hivi waambie mashabiki zako wanaweza wakapata wapi bidhaa zako za African Boy, kuna location mpya ya duka.
Soon nitawataarifu wanaweza kupata wapi vitu. Tushapata duka lingine linarekebishwa. So wanifuatilie watu wote, wateja wangu, nitawapa update za duka, lakini soon tunafungua duka lingine.
Okay. Tofauti na hiyo, ulishasikia kwamba Vanessa amepata mrithi kutoka WCB. Yaani wewe hapo umepata mrithi kwa Vanessa kutoka WCB.
Da, nisingependa kuongelea hivyo vitu sasa hivi yani.
Lakini ni vya kweli au uongo?
Yaani sitaki kuongelea kitu chochote kuhusu hayo mambo sasa hivi.
Ah, okay, sawa.
Nimeshaongea sana. Kwa hiyo hamna tena kitu kingine ambacho naweza nikaongea. Nimeongea vitu vingi sana.
Lakini kwenye kuongea kwako umeonekana kama unamtetea sana hivi. Yaani kama labda
Simtetei, naongea ukweli jinsi ilivyo. Kwa hiyo simtetei chochote. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi ataonekana na itakuwa hivyo. Leo utaambiwa huyu, leo utaambiwa huyu, leo utaambiwa huyu, leo utaambiwa huyu. So nadhani yeye mwenyewe ndo mtu wa kumuuliza hayo. Mimi siwezi kuongea tena kitu kingine chochote.
na kama ni kweli wote alipokeaje? Yaani utahisi kwamba huyo mtu labda alikuwepo before.
Siwezi kuongelea bro hilo.
Okay, anyways, mashabiki zako labda ngoma mpya baada ya Fiesta au kabla ya Fiesta hapa katikati unaweza ukatoa ngoma yoyote mpya kwa ajili ya mashabiki zako, au hii bado unaipa nafasi kwanza?
Yeah. Hii bado mpya, lakini mimi ni msanii, chochote kinaweza kutokea katikati, watu waendelee kunifuatilia. Inaweza nikatoa nyimbo pia hata kabla ya Fiesta kuisha.
Okay, na unategemea YouTube mauzo ya YouTube labda kupiga zile viewers na nini, kwa sababu tunaona kuna wasanii wana upload nyimbo kila mwezi au kila baada ya wiki mbili wiki tatu kwa wakitegemea viewers. Wewe una utaratibu au wewe kwako?
Ni moja ya biashara yangu, nategemea hiyo, lakini siwezi kupost tu kitu kwa sababu ya kupata hela. Lazima niposte kitu ambacho kina maana na kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Utatazama show ya Vanessa? Utatazama show ya Vanessa?
Yeah, nitatazama, si nitakuwepo hapa. Bwana Vanessa inatosha jamani. Vanessa, Vanessa.
Maswali yoyote tu labda hata kuhusiana na mziki wake, maisha yake.
Sitaki kujibu hiyo.
Muulize swali lolote tu.
Si sasa maswali matano, maswali gani sana nimuulize?
Au hata matatu basi.
Da. Nipo wakati mgumu sana. Maswali matatu. Sina cha kumuuliza kwa sababu najua vitu vingi sana.
Swali moja.
Sina swali mwanangu.
Juma Jux amekosa swali la kumuuliza Vanessa Mdee. Endelea kukaa na Ayo TV kwa story mob na kali kama hizi hapa, lakini tufuatilie kwenye Instagram pamoja na Facebook. Jina ni moja tu la Millard Ayo.